Welcome once again, tunaendelea na tutorial zetu za Adobe InDesign. Last time tumeangalia jinsi ya kuandika maandishi. Leo tutaangalia tool ya mwisho katika tool nne za msingi ambazo nilisema za kuanza nazo. Kwa maana tulicheki tool ya box, tukacheki tool kwa ajili ya kuwekea picha, tukaona tool ya maandishi. Leo tuangalie tool ya kuchora mstari. Hizi ni basic tool ambazo lazima utazitumia. Maybe tunaweza tukaongeza moja kwa ajili ya rangi, lakini hizi ni nne ni za msingi sana. Okay, sasa cha kwanza kabisa tufute hiki ambacho tulikuwepo, highlight, then una click delete button kwa ajili ya kuweza kufuta. Tunaposema kuchora line, lines hizi zinatumika sana, zinaweza kuwa ni vertical lines ama ni horizontal lines, zinatenganisha. Kuna ile column rule na ile nyingine ambayo tunatumia kukata ku separate the content horizontally ama vertically. Sasa tool ya kuchora line hii hapa ambayo inaitwa line tool. Na ukiangalia line tool right click, of course inabaki line tool, haina vitu vingine humu ndani. Una click hapo, unakuja nayo hapa unachora. Kwa tunaona mstari wetu ni huu hapo unachora. Sasa wakati wa kuchora nashauri kitu kimoja. Ngoja nifute hii. Nashauri kitu kimoja. Tunapochora line ni vizuri kupata straight line ama kupata katika either diagonal, lakini tunapata line ambayo imenyoka. Ili tupate straight line, unavochora ukiklik hapa, hold shift button kwenye keyboard yako, una hold unashikilia, kwa maana ku hold ni kushikilia. Kwa hiyo nikiclick shift button nikichora hivi, unaona mstari wangu unakuwa umenyooka vizuri. Hata kama nikitaka kuchora katika labda kwenda chini, unakuwa umenyooka vizuri. Lakini nisipo hold mstari unakuwa kama hivyo, unakuwa uko loose. Unaona, unless otherwise kama nataka kuchora diagonal line ya namna hiyo. Lakini kama nataka kuchora straight line vertical ama horizontal, ni lazima niminye click, niwe nimehold, I mean sehemu ya shift. Okay. Na okay, ngoja niiweke iwe katika preview mode. Preview mode ili tuwe tunaiona vizuri. Sasa hii line pia ina characteristics zake mbalimbali. Kwanza ambazo tunaweza tukazipata hapa juu. Kwanza ni ukubwa wa line, ujazo wake ambao tunaweza tukaiona hapa. Hapa tunaona una na line siku zote watu zina sifa ya kuitwa stroke. Kwa hapa tunaweza tukaona namba yake iko na namba 1. Nikiongeza namba hapa juu ina maana upana wa ile line unazidi kuongezeka, na nikipunguza unene, yani weight ya line inazidi kupungua. Kwa hapa imesetiwa 0 inaendelea, lakini pia kuna wakati nitahitaji labda 0 point kadhaa, isiwe moja, na naweza nikatumia mfumo wa kwenye stroke huku. Ukiminya stroke upande wa kwenye hizi tools za mkono wa kulia utaziona hapa characteristics mbalimbali za line, ambayo ya kwanza ndio hiyo weight. Kule juu unaona iko 5 na huku iko 5. Kwa hapa ni summary tu, lakini mziki wote uko kwa hapa. Kwa kwenye weight tunaona tunaweza tukaongeza au tukapunguza, na huku ukienda kwa pembeni hapo unaweza ukapata kuanzia 0.5 kuendelea. Kwa ukiweka hapo hiyo ni maana yake ni 0.5. Kitu kingine ambacho tunaweza tukakiweka ni kwenye sehemu ya type. Hizi lines zinakuwa na type tofauti. Type iko hapa, lakini hata hapa juu tunaiona hii hapa. Tukiweka hapa tunazipata hizo types za hiyo line, na hata tukija hapa tunazipata vile vile types za line. Sasa tuiongeze kidogo ukubwa, iwe kama labda na ukubwa wa 7, no tuweke 10. No tuweke hata 30, sio mbaya, iwe na upana wa 30, 30 ni kubwa sana. Tuweke 10, tumie 10 kwanza, ama hata 9 sio mbaya. Tukienda kwenye type tunaweza tukatumia hapa sehemu ya summary au tutumie, okay, tutumie huko. Zipo za aina mbalimbali. Kwa hiyo unaweka, una click inabadilika. Kwa mfano hiyo unaweza uka highlight tena hapo ukaja ukaweka hiyo. Unaweza uka click uka highlight tena ukaja ukaweka ya dash ukapata line ya dash. Ukaja uka highlight tena ukapata mfumo huo hapo. Kwa ni wewe tu aina gani ambayo unapenda kuitumia na kwa nini unapenda kutumia iko hiyo. Lakini pia unaweza ukaona hapa chini kuna hii hapa.
Unaona, lakini pia unaweza ukacheki hapa pia kuna hii ya waves, mawimbi. It depends wewe unataka line ya namna gani. Lakini mara nyingi tunatumia solid line. Una highlight afu ndio unaibadilishia sifa hapa. Ingine kuna kitu tunakiita start and end. Imeandikwa start afu slash end. Unataka inavyoanza iwe na sifa gani? Wow. Hii hatuwezi kuikuta hapa ila iko huko kwenye upande wa stroke. Ukiklik hapa ndani kwenye start unaweza ukakuta sifa mbalimbali ya line yako inavyoanza iwe na sifa gani. Unaweza ukaamua ianze katika sifa hii hapa. Highlight, tunasema ianze katika sifa hii, utaona imebadilika, imetengeneza mfumo huu. Tuna highlight ianze katika mfumo labda huu hapa, utaona imekaa hivi. Tuna highlight ianze labda na mfumo huu, utaona imekaa hivi. Tuna highlight ianze labda na alama hiyo kama mshale. Unaona, hii pia ni njia simple ya kutengeneza mshale. Kwa mfano unahitaji kutengeneza mshale, lakini ya zipo za aina nyingi nyingi. Hiyo ni mwanzo. Au unasema mimi sitaki ianze na chochote, inakuwa none kama hivi. Ama unasema nataka ianze na hivi, inaanza hivi. Na the same upande huo kwenye end, unaweza ukaamua iend kwa mfumo huo ama imalizike kwa mfumo huu. Ni wewe tu unataka kutengeneza nini na kwa sababu gani. Designer unakuwa uko free zaidi na zaidi. Kwenye kitu kingine tunakwenda kwenye color ambao tunaweza tukadili nao. Kwa tumeona hapa size, tumeona hapa type, huku pia kwa ndani tumeona factors nyingi nyingi, unaona, lakini tumeangalia ile start and end. Turudishe tu iwe none hapa na hapa iwe none, then tufunge hii hapa. Unafunga kwa kutumia kwa kamshale. Then tunakuja kwenye issue ya rangi, color. Kwa hiyo tunaweza tukaiweka ikawa na rangi nyekundu, ikawa na rangi ya blue, ikawa na rangi ya kijani. Kwa kujua zaidi hizi rangi ukiangalia kwenye swatch ziko chache, lakini namna ya kujua kuziongeza idadi ya hizi rangi nitakufundisha pia, au utacheki kwenye tutorial ambayo nimefundisha juu ya namna ya kuongeza hizi rangi. Tunaweza tukapata mamia ya rangi kutoka kwenye hizi rangi za msingi zilizopo hapa. Kwa hiyo hiyo ndio upande wa line. Na kwa sehemu kubwa hakuna kitu cha ziada zaidi ya hapo. Niseme tu karibu sana, tuendelee kufuatilia tutorial zetu na next time tunaweza tukafanya kitu kingine zaidi. Okay, goodbye, see you next time.